Mungu atusaidie ili tuweze kujua mwanadamu aliyeumbwa sio wewe unayeishi. Asilimia kubwa ya tunaoishi leo tunaishi kulingana na mazingira tulionayo. Ndio utakuta Marekani kuna lifestyle yao, Afrika kuna lifestyle yao, na kwenye miji kadha wa kadha kuna lifestyle yao. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu asilimia kubwa anaanza kuishi kile alichokikuta kwenye mazingira, wala sio kile ambacho Mungu alimwagiza wakati alipoumbwa. Naomba hapa nieleweke vizuri. Nasema kwamba wanadamu wengi leo tunaishi kulingana na picha ya mazingira yalivyotufundisha. Naomba uelewe mazingira yana uwezo wa kufundisha. Ndio maana waliopo Tanzania, waliopo Kongo kuna maisha tofauti. Ni kwa sababu mwanadamu mazingira yana uwezo wa kumbadilisha. Wamarekani wana maisha yao. Ndio maana wengi waliokuja Afrika walipofika hapa, walipokosa kujua kwa nini Mungu aliwaweka duniani, uliwakuta walianza kukopi na kupast lifestyle ya Marekani. Kwa sababu walikuwa hawana ile mizizi ya Mungu ameniumbia kwa nini. Niliwaiongea, usiaruhusu mazingira ya kutawale. Ni kweli mazingira yaliumbwa kabla ya wewe, miti iliumbwa kabla ya wewe, lakini nataka nikwambie wewe ulipewa kutawala. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamwambia mtu, hivi vyote utavitawala, maji, samaki na wanyama, vyote utavitawala. Mwanadamu ni mtawala, Mungu ni mtawala wa mbingu, mwanadamu ni mtawala duniani. Ni mwanadamu gani aliyemtawala? Mwanadamu anayeishi kwenye kusudi la Mungu. Wewe ni mtawala, usiruhusu mazingira ya kufundishe. Yaani kisa tu Marekani wanavaa vimini na wewe umekuwa vimakalio vimekaa kwenye kisuruali ni pwata pwata. Nasema ndugu, mazingira yasikubadilishe. Wewe uiambie mazingira, mimi ni mtawala kwa mazingira. Mazingira yatake kuishi kutokana na mimi. Ndio maana mpaka leo una uwezo wa kuyabadilisha mazingira. Ukitaka inuke harufu hii unanuka, ukitaka asubutu kuweka mapambo fulani, wewe una uwezo wa kuyatawala mazingira. Ndio kazi uliopewa, uilime na kuitunza. Ni wewe utakayepangilia mazingira. Unaruhusu Marekani hii kuchanganya, Marekani hii ya ovyo tu hii. Marekani hii tu ikuchanganye. Mabinti waliojisitiri Afrika leo unawakuta, unakutana nao unasema huyu ni wewe ama inakuweje? Ila mazingira mbona ya kawaida tu haya. Hey, unajua hapa tuko Marekani, hapa tunaishi mjini. Mjini haina maana kwamba uondoe utu wako. Mjini haina maana kwamba uondoe heshima yako. Umevaa nguo mpaka vimapaja vimebaki tena vimapaja vyenyewe vyeusi, utafikiri upaki mafuta. Mimi niombe. Amani haiji kwa sababu umeishi kama Marekani. Hey, sasa hivi we are in America so we gotta have to live just like them. Mpaka na Kiingereza unaongea Kiingereza cha Kimarekani. Fuck you nigga. Sema huyu yeye ameokoka. Ama kweli hata kama hujaokoka ndo uige kila kitu. Yaani unakuta kuna maneno magumu wanadamu wanayoongea. Nasema haya. Ila nataka nikusihi, mazingira yasikufundishe. Wewe ni mtawala wa mazingira. Wewe ni mkubwa kuliko mazingira. Wewe ulipewa uhungu. Anasema Musa, nimekufanya kuwa Mungu. Anasema ninyi ni miungu. Nyinyi ni watawala. Tuitawale dunia. Amani ya kweli ipo kwa kufuata maelekezo. Na kitu cha kwanza naomba mwanadamu ukijue ni kwamba wewe ni mtawala. Hata hicho unachoita tamaa ya zinaa. Adamu kabla hajaja kufanya dhambi alitawala zinaa mpaka zinaa inajiuliza huyu ni mwanadamu ama inakuwaje? Imagine wako uchi mke na mume, lakini ajali. Mwanadamu ni mtawala. Wazo lolote linaloitwa dhambi ama zinaa ni ushawishi tu wa shetani, lakini wewe ni mkubwa kuliko hilo wazo. Haleluya. Wewe ni mkubwa kuliko hilo wazo, mimi nakwambia. Wazo la zinaa, wewe ni mkubwa kuliko hilo. Wazo la kujichua, wewe ni mkubwa kuliko hilo. Umepewa kutawala. Na kama yote yanaendelea kwenye maisha yako, ulitamani kuyafanya hayo, lakini bado ukajikuta unapitia tabu. Niombe, fanya mambo haya. Mwambie Bwana, ninaomba Baba, Unioshe, unisamehe kwa kuwa nimefanya mengi. Nilikuwa nikifikiri huku ndiko kuna amani, lakini kumbe nilichochora. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, ni kweli nimeshakosea, sasa naomba unishike. Hata mke huyu ambaye nilimuoa kwa zinaa, hata mume huyu ambaye niliolewa naye kwa sababu ya tamaa, hata maisha haya ambayo nilifikiri kulewa na kuzini zini ndo starehe, ndo nayaweza maisha, hata gari hizi ambazo nilizania kuwa na magari ndo nitakuwa na amani. Bwana, naomba unisamehe. Sasa naomba mahusiano yangu na wewe yakae vizuri. Omba hayo maombi, omba hayo maombi.